Nisaa TV.
Al-iktharu min as-siyam fi shahr Sha'ban al-mubarak, faqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumuhu kulluhu illa qalila. Fa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftiru wa yuftiru hatta naqula la yasum, wama ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahr illa Ramadan, wama ra'aytuha akthara siyaman minhu fi Sha'ban. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia Mtume Muhammad rehma na amani za Allah ziwe juu yake. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kupata mwezi mtukufu wa Shaaban, mwezi ambao mbele yake kuna mwezi mtukufu, kuna mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mgeni wa heshima, mgeni mtarajiwa, mgeni mtukufu wa Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikiandama mwezi mtukufu wa Shaaban. Mama Aisha anaposema hapa, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga mwezi wa Shaaban. Akthara siyaman minhu fi Shaaban, alikuwa anazidisha kufunga katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Na tukiangalia katika hadithi ya Usama bin Zaid anasema, qala qultu ya Rasulullah lima araka tasumu min shahri min ash-shuhur ma tasumu fi Shaaban. E Mtume wa Mwenyezi Mungu, mbona nakuona ukifunga katika miezi mingine, sikuone unapofunga katika mwezi wa Shaaban? Maana yake Shaaban unazidisha masiku, unafunga zaidi katika Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimjibu Usama bin Zaid akasema, dhaka shahrun, mwezi mtukufu wa Shaaban, shahrun yaghfulu nnasu anhu, ni mwezi ambao watu ghafilika na ibada ya kufunga, wakawa wanajua kwamba mbele kuna Ramadhan, basi tunafunga Ramadhani, tunangoja Ramadhani. Shaaban wakawa wameghafilika. Kwa hivyo sababu ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallama kufanya wingi katika kufunga mwezi mtukufu wa Shaaban ni kwamba yaghfulu nnasu anhu, watu ghafilika katika huu mwezi wa Shaaban. Jambo la pili, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-amal ila rabbil alamin. Pia sababu nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana ni mwezi ambao faili zetu zinapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faili ya mwaka mzima nenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezi wa Shaaban. Kila mtu ana faili yake mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila mtu ana kitabu chake kimeandikwa jina lako. Vitabu viwili, cha matendo mema, cha matendo mabaya. Kila mtu ana kitabu chake, na hicho kitabu ni kikubwa, si hizi exercise books ambazo tunazinunua madukani. Nenda jangwani kule wakati magharibi pale, utizame upeo wa macho yako, ndio hicho kitabu kinafikia. Hicho kitabu ni kitabu kikubwa, kinaandika matendo yako mema na cha pili kinaandika matendo mabaya. Ndio hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, shahrun turfa'u fihi ila al-amal ila rabbil alamin. Sababu ya pili ni mwezi ambao matendo yanapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema fa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun, mimi napenda wakati matendo yangu, vitendo vyangu, ibada zangu zikipelekwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala niwe nimefunga. Liajli dhalika kana yukthiru siyama fi hadha shahr sallallahu alayhi wasallam. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akifanya wingi katika kufunga mwezi mtukufu wa Shaaban. Hadithi katika Sunan An-Nasa'i. Ndugu zangu Waislamu, hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja mambo mawili. Ghaflatun nas anhu, jambo la kwanza, watu wanaghafilika. Wallahi tunaghafilika sana, tuna mughafala mkubwa hasa katika jambo la ibada. Wallahi tuna mughafala mkubwa sana, tunaghafilika kabisa. Hii Sababu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha, sababu ya kughafilika kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya pili hapa ni kupelekwa matendo ya Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokamana na hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha asema, lam yastakmil siyama shahr kali illa qalila. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga mwezi wa Shaaban akaukamilisha isipokuwa, kwa sababu alikuwa anafunga nusu ya kwanza. Siku ngapi? 15. Kwa hivyo hizo siku 15 ukija kuongezea, maana yake hapo ni wiki mbili tayari, nusu ya mwezi. Wiki ya tatu kuna Jumatatu na Alhamisi zinakuwa ngapi? 17. Kuna wiki ya nne Jumatatu na Alhamisi inakuwa ngapi? 19. Kwa hivyo katika mwezi huu wa Shaaban nakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku takriban siku 19 au 20. Ndio anasema alikuwa anafunga Shaabani yote isipokuwa kidogo. Na hii ni kawaida, hakuna ubishi hapa. Kwa sababu anasema wale wametoka skuli, watoto wametoka shuleni, wamekula chakula chote isipokuwa moja kidogo. Sasa yani wamekula lakini wamebakisha kidogo. Wale wamekunywa soda zote kabisa, katika kreti nzima wamebakisha chupa tatu. Yani soda zote wamekunywa isipokuwa chupa tatu. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Mama Aisha, hakuna mgongano. Anapokuwa anasema kwamba Mtume alikuwa anafunga Shaabani yote isipokuwa qalil, alikuwa anabakisha masiku. Kama ni mwezi 29, hapo Mtume amebakisha siku ngapi? Siku 10. Amefunga, maana yake amefunga siku ngapi? 19. Sasa unakuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yukuru siyam fi hadha shahr al-mubarak. Naqala Tirmidhi an Ibn Mubarak annahu jaizun fi kalam al-arab idha sama akthara ash-shahr an yuqala sama shahr kullu. Tirmidhi, Imam Tirmidhi amechukua ama amepokea kutoka kwa al-Imam Abdullah ibn Mubarak. Abdullah ibn Mubarak hawa ni katika wanachuoni wa tabi'in. Wanachuoni wa tabi'in anasema annahu jaizun fi kalam al-arab, ni uhakika ama ni sawa katika maneno ya Kiarabu, idha sama akthara ash-shahr, wingi katika mwezi, amefunga masiku nyingi katika mwezi, ayuqala sama shahru kullu, kusema kwamba amefunga mwezi mzima. Hapa tumaanisha kwamba mwezi mzima, yani alikuwa anafunga Shaabani nzima? Hapana. Tungine atachukulia, unaona Mtume alikuwa anafunga Shaabani nzima, mbona mnatuzuia Rajab? Hatuzuii Rajab, hakuna mtu anazuia Rajab. Lete hadithi sahihi inayothibitisha kwamba sama Nabii sallallahu alaihi wasallam shahr Rajab kullu. Leta hadithi sahihi inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga mwezi wa Rajab wote. Hakuna hadithi sahihi. Ndio hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hadhuhu aljuu wal atash, huenda ile mfungaji mbele ya Mwenyezi Mungu ni kule kushindana njaa na kiu, kwa sababu wewe umefunga Rajab. Wapi mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa anafunga Rajab? Hakuna, isipokuwa siku nyeupe na Jumatatu na Alhamisi. Lakini zile zingine ambazo watu wamejiwekea, basi hizo ni zao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hukumu tatawu baada nisf min Shaaban, hukumu gani ambayo mtu anaweza akafunga katika baada ya siku 15 mwezi mtukufu wa Shaaban? Leo tuko tarehe 6, tuende mpaka tarehe 15. Ni ipi hukumu ya mwezi mtu kufunga kuanzia tarehe 16 kuendelea mbele? Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha intasafa Shaaban fala tasumu hatta yakuna Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mkiwa Shaabani katikati, Shaabani nusu, fala tasumu, msije mkafunga hata yakuna Ramadhan, mpaka iwe nini mwezi mtukufu Ramadhani uwakuta. Hadithi hii rawahu Abu Daud, Tirmidhi, wa Ibn Majah, Ibn Khuzaimah.
Katika hadithi hii ya kwamba ikifika Shaabani nusu hakuna kufunga isipokuwa mpaka iwe Ramadhani. Imam Tirmidhi anasherehesha hadithi anasema maana hadha alhadith inda baadhi ahli alilm, hadithi hii katika baadhi ya wanachuoni wa dini anasema ayakuna rajul muftiran fa idha baqiya min Shaaban shay'un aqada min as-sawm li hali shahr Ramadhan, kwamba ayakuna rajul muftiran, kwamba iwe yule ambaye amekatazwa hapa ni yule ambaye hajawahi kufunga hata Shaabani mwanzo, hajawahi kufunga, si kawaida yake kufunga saumu za sunna, si kawaida yake. Leo ameingia Shaabani, Shaabani ukamalizika katikati, hakufunga nusu ya kwanza, naam, ikaingia tarehe 16, 17, 18, ikiingia 20 ndiye akaanza kufunga. Nini anafunga hivi? Kwa sababu anajikurubisha kwa mwezi wa Ramadhani. Hii ndio, huyu ndiye amekatazwa. Lakini kama ni kawaida yako kufunga saumu za sunna Jumatatu na Alhamisi, ayamul bidh, hizi mwanzo wa mwezi wa Shaaban mpaka katikati, wewe kweli kuendelea na Jumatatu na Alhamisi baada ya katika Shaaban kuwa katika Shaabani nusu kuanzia 15 kwenda 16 haina shida kabisa. Msiunganishe Shaaban na Ramadhan. Fatasumu jamia Shaaban illa annahu fanaha anisawm idh intasafa Shaaban nahyan mutlaq, yani Shaaban ikawa imekamilika ile tarehe 15 kisha mkaendelea kufunga mpaka nini? Mpaka mkakutana mkashikisha katika ile Ramadhani. Hapa ndio imekatazwa. Lakini kama ni kawaida yako kufunga somo za sunna, naam, uendelea kufunga, haina tatizo lolote, ndugu zangu Waislamu. Sema anna nahya mahmulun an ikhtisas an-nisf al-akhir au ala adami wasl Shaaban bi Ramadhan. Hapa katazo lingine ambalo limekuja ni kwamba kuhusisha, kuifanya ni haswa kufunga tarehe 15 peke yake. Siku za nyuma kufunga, lakini hii ya tarehe 15 Shaaban ndio umehusisha kabisa, mimi nafunga hii tarehe 15 katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Anasema kwamba hii haifai kabisa, ndio maana imekatazwa hapa. Fa amma man sama fi awwalihi wa lam yakhuss akhirahu wa lam yasilhu bi Ramadhan fala haraj min siyamihi wallahu a'lam. Ama yule ambaye amefunga mwanzo wa Shaaban, kajitahidi kufunga haya masiku, kama utaweza siku 10, kama utaweza siku 5, pamoja na zile Jumatatu na Alhamisi au ayyamul bidh, kama kiasi utakachowezewa, fattaqullaha mastata'tu. Kisha baada pale tarehe 15 ukaendelea na zile sunna zako kufunga mpaka Ramadhani, haina shida, sababu wewe ni kawaida yako. Lakini hapa inayokatazwa na yule ambaye si kawaida yake kufunga saumu za sunna. Sema hapa wanazuoni wetu wema kwamba takhsisu siyam yaumu nisfi Shaaban bid'a, kuhusisha kufunga siku ya Shaaban tarehe 15 ni uzushi, ni uzushi. Faman lam yakun min adatihi al-ikthar min siyam Shaaban au siyam al-ayyam al-thalatha al-bid fahadha bid'a. Yule ambaye si kawaida yake kufunga mwezi wa Shaaban katika hizi siku za kufunga hizi, na pia pamoja na zile siku ayyamul bid, siku nyeupe 13, 14, 15. Naam, yeye khaswa yaumul khamis ashara min Shaaban bisiyam mu'taqida ikhtisasihi bifadila, yeye amehusisha kufunga tarehe 15 peke yake ya mwezi wa Shaaban, akawa anaitakidi ya kwamba ni bora kabisa, hii ni siku bora. Hiyo ndio inakuwa fafi'luhu bid'a, kule kufunga tarehe 15 kulingana na mtizamo wanazuoni wanasema ni bid'a, idh la yasuqu fi fadli an-nisf min Shaaban illa fi siyamihi, haikupokelewa kwamba kule kufunga tarehe 15 mwezi wa Shaaban kuna fadhila fulani, kuna fadhila fulani haikupokelewa, wala hakuna hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ambayo wanaitegemea, hadithi ambayo inasema an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Kullu ma warada fi hadha fahuwa shadidun dhuf au maudhu ka hadith Ali marfu'an. Ile ambayo unategemea sana ni hadithi ambayo ni maudhu. Hadithi maudhu ni hadithi ambayo imewekwa, haina sanad, haina chain ile kupokea kwa wanachuoni mpaka kufika kwa tabiina mpaka kufika kwa sahaba mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio chain ya hadithi. Hadithi ambayo haina hii chain inaitwa hadithi maudhu, hadithi ambayo iliyowekwa haina mashiko kabisa. Hadithi yenyewe wanaitegemea, wanasema hadithi Ali marfu'an, sema idha kanat lailatu nisf min Sha'ban faqumu laylaha wasumu naharaha, hadithun dhaifu jiddan. Sema hadithi kutoka kwa Imam Ali radhiallahu anhu, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam sema kwamba ikiwa ni usiku wa kuamkia tarehe 15, yani Shaaban tarehe 14, usiku wake kuamkia tarehe 15, Mtume anasema fasumu lailaha wa qumu laila naharaha, fasumu naharaha wa qumu lailaha, fungeni usiku wa kuamkia Shaaban tarehe 15 Shaaban na msimame usiku qiyamul laili usiku wa kuamkia tarehe 15. Hadithi bid'a ni hadithi ambayo ni maudhu, hadithi ambayo hata ukiangalia ukitafuta hii hadithi unakuta kwamba wanazuoni wote wamedhoofisha, alafu anaiweka kwa Ali radhiallahu anhu, wanasema marfu'an. Marfu'an ni hadithi imechukuliwa moja kwa moja kwa sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapo unakuta kwamba hii hadithi ambayo wanaitegemea ni hadithi ambayo haina mashiko na hadithi dhaif, ni hadithi munkar. Ndugu zangu Waislamu, as-salafu salih idha dakhala shahru Sha'ban, vipi walikuwa watangulizi wetu wema inapokuwa inaandama au mwezi wa Shaaban ukawa unawaingilia, walikuwa wanafanya namna gani? Aqulu ma tasmauna, astaghfirullah. Astaghfirullah. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. As-salafu salih idha dakhala alaihim shahr Sha'ban, watangulizi wetu wema walikuwa namna gani ikiingia mwezi wa Shaaban? Qala Anas radhiallahu anhu, kana almuslimuna idha dakhala Sha'ban akabbu ala almasahif faqara'uha. Ilikuwa ikiingia mwezi wa Shaaban wanachukua Qur'an, wanaelekea kusoma Qur'an, wanachukua Qur'an, akabu ala almasahif faqara'uha, wanakimbilia Qur'an, chukua Qur'an na huku wanasoma. Yani upande mwingine ilikuwa inaitwa kwamba shahru qurra, mwezi wa wasomaji wa Qur'an. Limadha? Kwa sababu walikuwa wanasoma Qur'an kwa wingi katika mwezi wa nini? Mwezi wa Shaaban. Na huku wanafunga. Wanangoja nini? Wanajiandalia kupokea mgeni mtukufu, mgeni mtukufu wa mwaka ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hawa walikuwa wanajitahidi kufunga vile tumeeleza katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile kusoma Qur'an kwa wingi. Sasa wewe unajipangia ndugu yangu Muislamu, kusoma Qur'an si Ramadhani peke yake. Kusoma Qur'an ni kila siku, kila siku. Unaposoma Qur'ani wewe unaongea na Mwenyezi Mungu direct, unaongea na Mwenyezi Mungu direct, unasoma maneno matukufu, unalipwa katika kile kikao. Wewe ukitaka kujua mapenzi yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, soma Qur'an. Soma Qur'an. Jitahidi kusoma Qur'an. Jipangie kiasi unachoweza. Leo ni wachache sana sisi ambao tunasoma Qur'an. Na labda tukisoma Qur'an tunasoma msikitini. Na msikitini ni bora kusoma Qur'an. Nyumbani pia soma, nyumba yako iwe na baraka, nyumba iwe na kheri. Majini na mashetani na wahasidi na aini zote. Hata alhamdu kule nyumbani unaweza kusoma alhamdu. Ayat kursi unaweza kusoma kule nyumbani. Sasa hawa salafu saleh kanu yaqrauna alqur'ana akthar fa akthar. Mpaka katika nimesoma makala mengine kwamba Wale ambao wana maduka zao na walikuwa wanafunga maduka kabisa, wanasoma Qur'an. Na ikiingia Ramadhani, ndio wanasoma zaidi, kwa sababu Ramadhan shahru Qur'an, unzila fihi al-Qur'an, wanazidisha zaidi. Aina nahnu ma haula salaf. Wallahi, ukisoma tarehe ya hao salaf unashangaa, hao walikuwa ni wanadamu ama walikuwa ni malaika? Lakini walikuwa wanadamu wa kawaida. Madha walikuwa wanajitahidi katika taatullah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, ukisoma unashangaa, yani unafikiria, unaliwaza kile ukiwaza, ukiwazua haupati chochote. Kwa hivyo tujitahidi ndugu zangu Waislamu, tuwe karibu na salaf saleh kama hao. Jambo la pili, akhraju zakata amwalihim taqwiyat adh-dha'if wal miskin ala siyami shahr Ramadhan. Jambo la pili, salafu saleh walikuwa wanatoa zakatu amwalihim, wanatoa zaka za mali zao na sadaqa, taqwiyat adh-dha'if wal miskin, ili kuwapatia nguvu wale madhaifu, wale mafukara na maskini. Istidad shahr Ramadhan, kujiandaa mwezi mtukufu Ramadhan. Kama una uwezo na unajua kwamba huyu hali yake ni duni, Shaabani pale mwisho mwisho nafanya ka budget kako namnunulia, anze kufunga nayo, fulani shika, fulani shika, fulani shika. Hii ndiyo mali ambayo tunaenda kuipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume amehesabu mali zako ni tatu. Ile ambayo umetoa sadaka ndio mali yako, lakini ambayo umekula ukaenda choo sio mali yako. Ile mavazi umevaa zikararuka sio zako. Ile ambayo umewacha katika masanduku, katika maakaunti sio zako. Ile yako ni ile ambayo umetolea sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tajiduhu inda Allah huwa a'zamu ajra, a'zamu ajra. Utaikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina malipo makubwa kabisa, ndugu yangu Waislamu. Kwa hivyo salaf saleh walikuwa wana angalia wale maskini, wanamfanyia budget. Sasa hii maisha ni magumu, kila mtu alia, lakini pamoja kwamba maisha ni magumu, tuko tofauti. Mimi si kama fulani, fulani si kama mimi, wewe si kama yule. Tunatofautiana kama vile vidole. Hali yako kidogo nzuri kuliko yule, hali yako kidogo nzuri kuliko yule. Hasa wale ambao hali ni ya chini ndio mtu anaangalia. Kutolea sadaka unawapatia kidogo katika mwezi wa Shaaban mwisho mwisho, ili wajitayarishe katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha jambo lingine ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anatupenda. Semeni alhamdulillah. Sema alhamdulillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sisi sote. Angalia, baada ya sisi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka jana, Allah Subhanahu wa Ta'ala bimanihi wa karamihi wa fadlihi ametuleta mpaka leo Shaaban. Anatuambia, waja wangu, Ramadhani yaja, Ramadhani yaja. Na huu mwezi wa Shaaban ni mwezi wa fadhila. Fadhila kivipi? Mwenyezi Mungu anatukumbusha kama una deni unadaiwa Ramadhani mwaka jana, fanya Allah ala ufunge sasa hivi kabla muandamo mwezi mtukufu Ramadhani. Kina baba, vijana, kina mama zetu, kama unadaiwa, tafadhali huu ndio muda wa kulipa saumu yako ya Ramadhani iliyopita. Hii ndio nafasi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutunuku, anakuambia mja wangu, mbele yako nakuletea mgeni mtukufu, mgeni wa heshima, mgeni mkubwa wa mwaka, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hapa kuna zile kulipa zile siku ambazo unadaiwa katika mwezi uliopita, kulipa zile siku ambazo zilipita. Mama Aisha radhiallahu anha anasema, kana yakunu alayya sawm falam aqdir ala qada'iha illa fi Sha'ban. Sema li shughulin min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam au bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nilikuwa nakuwa na deni. Kawaida kina mama huwa nakuwa na deni ya mwezi mtukufu Ramadhani, kila mmoja anajielewa masiku zake. Mama Aisha anasema nilikuwa na deni la Ramadhani iliyopita na sikuweza kufunga Shawwal, Dhulhijja, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Safar, kuja mpaka Shaaban. Sikuweza kufunga kwa sababu nilikuwa namhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa asumha fi shahr Shaaban, nafunga katika mwezi wa Shaaban kabla Ramadhani. Kwa hivyo mama yetu kule juu, dada yetu, kama wadaiwa, huu ndio muda wako kukamilisha yale masiku kufunga kabla ya Ramadhani ambayo iko mbele yetu. Suila Sheikhul Islam Al-Allama Sheikh Ibn Baz, Abdulaziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah, aliulizwa vipi yule mama ambaye ana madeni ya mwezi wa Ramadhani miaka iliyopita, kuna mwaka huu aliwacha deni ya Ramadhani siku kadhaa, mwaka mwingine siku kadhaa, mwaka mwingine siku kadhaa. Sasa hakuweza kujua kwamba hisabu ni ngapi, alisahau, na hii ni kawaida mwanadamu. Sheikh Ibn Baz aliulizwa swali kama hili kwamba yule mama ambaye amesahau siku zake, maana yake amechanganya miaka kadhaa, mwaka uliopita 2022, 2021 siku fulani, 2022, 2023. Sasa zile siku zimemchanganya, hafahamu anadaiwa siku ngapi. Vipi atafanya? Sheikhul Islam Sheikh Ibn Muhammad Abdulaziz ibn Baz akasema, alijibu kwa majawabu matatu, akasema atauba ila Allahi litaakhir as-sawm. Kwanza, jambo la kwanza, atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchelewesha kulipa deni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manaka kifa mbele ya Mwenyezi Mungu ana deni. Kisha al-azmu, akuwe na azma ya kwamba hataregelea tena. Jambo lingine, anadam, ajutie kwa kuchelewesha kulipa deni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo sababu ya kwanza, tauba, al-azmu, an-nadam. Jambo la pili, alijibu Ibn Baz rahimahullah, albidari bisawm ala hasba dhann, aanze haraka haraka kufunga kulingana na dhana yake kwamba mimi natarajia, mimi nadhania 2021 niliwacha siku 4, 2022 nikawacha siku 5, 9 hizo, 2023 mwaka jana ilikuwa ni siku 2, 11. Sasa nadhani hapo kama ni siku 11 au ni siku 10 au ni siku kadhaa, anasema kwamba afunge kulingana na nini? Na vile dhana yake anapodhania kwamba anadaiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jawabu la tatu alitaja Sheikh Ibn Baz anasema kwamba it'am limiskin an kulli yawmin, kulisha maskini kila siku ambazo hakuweza kufunga. Akasema kwamba ikiwa basi hakuweza kulisha maskini labda kwa sababu ni mfukara au hali yake ni ya chini, hakuweza kulisha maskini, basi yeye afanye nini? Afunge zile siku wala asilishe maskini. Na kama ana uwezo basi alishe nini? Alishe maskini. Wat-ta'am alwajib an kulli yawm nisfu swa, chakula ambacho ni cha wajibu kulipa kila siku nusu ya swa. Nusu ya swa ni nusu ya pishi, nusu ya pishi. Sisi tunaelewa katika zakatul fitri tunatoa pishi moja, pishi moja arbat amdadi, vibaba vinne, ambapo kilo 2.5 kwa idadi ya kukadiria. Kilo 2 grama 40, kukamilisha vizuri, kuondoa shaka na wasiwasi, kilo 2.5. Hasa akisema nisfu swa, nusu ya pishi ile, ambapo ni kilo wa nisfu, kilo wa nisfu, kilo 1.5, kilo 1.5, badala ya kilo 2.5 kwa ile mama ambaye anadaiwa, basi yeye alishe nusu swa, nusu ya pishi, ambapo itakuwa ni kilo 1.5. Ndugu zangu Waislamu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Unatazama An-Nisaa TV.